Pitia hapa ripoti sekondari, bado tuna zero 100 kwa mwaka uliopita. Uongo kweli? Mbona mmekaa kimya? Hamjui kwamba zipo zero 100? Na mkuu wenu wa wilaya ametiririka hizo akaziruka, akasema hizi ngoja nibakie nazo, lakini mimi nimepekua kwenye kablasha lake nikaziona. Hii zero 100 inamaanisha kuna vijana wamekaa miaka 4 shule wameondoka sifuri, hamna walichoambulia. Hiyo si sawa. Lazima tuweke mguu chini tuhakikishe tunaondosha zero kwenye kidato cha 4. Kidato cha 6 mnaonekana mnafanya vizuri. Nimeangalia zero nimekosa, nimeona kuna 4 chache na mnaendelea kuzipunguza, nimeona kwa miaka 4 mfululizo. Sasa ni lazima tuweke mkakati mahususi wa kuhakikisha vijana hawa ambao wanaondoka bila chochote sekondari wanapata chochote. Lakini nimeona hapa na hapa VETA imekamilika
Imekamilika kwa kozi mbili.
kozi mbili, kozi ya ujenzi bado haijaanza.
Ah, eh.
Sasa mimi nitazungumza na VETA wahakikishe kuanzia mwezi wa 7 hapo wanaanza kutoa kozi ya ujenzi, kwa sababu nimeangalia hapo mlipotupeleka kwenye huo ujenzi unaoendelea. Maneno niliyoambiwa hapo ni kwamba tatizo ni uchache wa mafundi wa kujenga. Sasa hiyo sio fursa. Vijana wetu mtaani hawapo, na siku hizi wengi wanakimbilia kwenye yale maguruguru yale ya kubeti. Anaweka 100, anatoka hela ile inaondoka na jamaa mweupe ametoka naye huko, nyinyi mnabakia hamna kitu, si ndio? Ni lazima tuwapeleke vijana kwenda kusomea ufundi. Ufundi kwa sababu ufundi una matokeo ya moja kwa moja ya kazi ambazo zinaenda kuwapa kipato. Nyinyi ni mashahidi hapa, kama tungekuwa na vijana waliojifunza ufundi, kazi si ipo? Wanakosa kazi kwa sababu wameacha fursa ya msingi ya kwenda kupata ujuzi wa ufundi. Na sisi ni viongozi, lazima tuwasaidie vijana. Lakini tukiweka msukumo tukapata hiyo kozi, sasa kazi yenu wananchi ni kuhakikisha watu wanaenda kufanya nini? Kusoma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.